Bwato TV en direct. Bwato TV, Bwato TV. Nadhani bambiaka mkiona nakuya mwe kama nakia kubapatia news. Bwato TV en direct. Hapa tuko en direct na Michel Menge na Bwato TV. Juste leo sibambie ya politiki leo. Tunakia kuongelea mada ingine. Mbele watu kuna salimia ba membre bote banafataka Bwato TV. Ba membre bote ba de banafataka Bwato TV tunawasalimia. Be wanapatikana Afrika, Amerika, Asia, Australia, Canada, bote tunawasalimia. Hapa mko mbele ya chaîne yenu ya Bwato TV nyinyi mnapendaka. Kila jour Michel Menge anabambiaka les vrais maçons bana mjuaka ku fondation. Hapa nataka kuongelea juste juu ya loterie. Nawaza tuko siku mingi atongelea loterie. Tulikuwa tunge préoccupé na bitu ya inchi kunaenda mubaya. Kwa hiyo tunaanza changa changa ba émission juu inchi kwa hiyo naenda ni pabaya sana. Mais hivi tunaanza kwanza kukamata mamada ingine. Tukawa tunabazungumzia kidogo kubambia tu kisi bitaendeka kule juu hawezi kuforce batu kubambia mambo yenye sama bapende. Lakini naona banapendaka sana juu naona batu mingi banaimba kama video na banaangalia ma video. Kwa tunawapatia hayo progressivement. Mais tuko na mamada ingine yenye pangana hapa ya mingi. Batu ya Afrika wanapendaka kuyua koma anaweza kufika Etats-Unis. Batu ya Afrika wanaangaliaka wasemaka koma anaweza kupata visa ya kuya huku Marekani. Michel Menge yeye anakuwa deja na contact, anajua kwenye unaweza kugonga mwamba utafika, atakuonyesha procedure yote ya kuya hapa. Video ya kufuata nita kwa kubazungumzia juu ya sasa ma video yangu ambaye tena bazungumziaka juu ya kitu wanaita ma mortgage. Unaona? Kitu wanaita mortgage, Michel Menge atakubafasilia pia kwa video nyingine ya kufuata. Mjue kama uko Etats-Unis, sheria hapa inasema haya kwa kutafuta kuuza nyumba. Kutafuta kuuza nyumba hapa Amerika, kama kuna franga yako cash ama kama hauna kitu meo unataka kuuza nyumba. Au kama uko hapa unataka kuuza gari ya kifahari, video nyingine kufuata Michel Menge atakabafasiria siku. Na toujours contact ya Michel Menge iko pale 206 4DD 5180 206 422 5180. Kama lazima contacter Michel Menge. Ukifuata video ita, kama kuna swali uliza, kama kuna unataka kupita ku Bwato TV direct, contacter directeur wa Bwato TV, atakupisha hapa direct ku chaîne yetu ya Bwato TV. Toujours mtu mwenye anakuwa na lazima akunya mai, ndio mwenye anakunyaka mai. Soki oza na posa komela mai, nde omelaka mai. Soki oza na posa te, okomela mai te. Ndio bangala balisemaka. Kama uko lazima kunya mai, wewe ndio utalomba maji. Donc kama kuna habari, uko na nia ya kitu, ya nia, wewe kwa Michel Menge akufasirie na kupatia ba directive ya kufanya kwa kufikiria ile kitu unataka. Hapa tuko mbele ya microphone ya Michel Menge United States. Tuko tunataka kuzungumzia mambo ya loterie. Tuko na bespere ya loterie. Ntaba tia tena hapa ligne muongee nabo Mubaulize maswali, mutabashikisha wanaongea. Lakini kwa hii video kwanza niko nafasiria juu ya loterie ya 2022 2023 inafikia wapi? Ndio batasema tangu tulicheza loterie, tangu tulifanyaka hivi, mbona vyetu vinakawia? Immigration américain hivi siku ilikuwa na retard ya kutoa mavisa juu ya problème ya COVID. 2 ans passé hapa ile COVID inapika kamata kama 2 ans au une année et demie si je ne me trompe pas. Mambo ya nani ya COVID ya kuvala mabarakoa, mko tu mavavala mabarakoa. Mema siku mko tabatu bavae mabarakoa sema kule Afrika. Me hapa ishakuwa ewa sema kunani kwa hospitali ndio za kuvala barakoa. Barakoa ndio ile mask. Hake tuko munjia mzuri ya kuwapatia information kuhusu loterie. Nafika mkipindi ya kusema immigration américain ilikuwa na lenteur kidogo juu ya kutoa mavisa juu ya nani ya ile kitu wanaita nani corona. Na hivi corona virus inaisha. President Joe Biden alisemaka yeye ataanza kuleta 120 millions et 120 000 personnes par an hapa Amerika. 120 000. Naza effectif yenye kwa na kuya mbele ilikuwa 100 000, yeye aliongeza 120 000. Ah, 125 000. Sasa kwa kampeni yake ndio semaka ile ndio effectif atakuwa analeta watu hapa munjia mbalimbali ba immigré. Bazima atakia munjia ya refuge, bagi watakia munjia ya loterie. Ile ndio manjia ya immigration inaletaka batu. Hapana bakupika ngunda, pitia njia pembeni, baina baba sabirikanaki. Juu ukisha ingia Etats-Unis, nabambiaka tena niko to bafasilia sasa. Hii masomo to bambia batu benye abayu Etats-Unis, unaweza kuwa kwa hapa aujue Umarekani inapenda nini na inakatala nini. Aujue. Me hapa partir ya Bwato TV ataanza kubafasiria. Juu na kamata muda mrefu wa kuanza kufanya vile vitu. Kuambia batu maisha ya Umarekani, Afrika. Batu wakitaka kuishi Afrika, wewe mtu kwa hapa Marekani kwa kwenda kufanya business Afrika unaweza kufanya namna gani? Niko na ba contact ya batu kule, kama ni Kenya, kama Uganda, kama wapi. Ndio vitu vyenyewe Michel Menge iko nataka kuanza kubaambiaka kwa muda mrefu. Mjue kama uko Etats-Unis, tunabambia kila siku hapa ni kitanda ya jirani. Siku yenyewe kuna jirani mzuri atakwambia bwana tuko bien. Siku yenyewe mnakorogana, kitu kwanza atakwambia tuko kitanda yangu. Njoo hapa Umarekani kwenye tuko. Nyumbani ni Afrika. Ifo kujua mimi naonaka kila siku. Bo, sita ba promettre tena sitoke papa ba promesse sawa president ya Congo. Sitapenda kutoka president nani, sitapenda kutoka nani papa ba promesse. Juu nitaka kubambia kama bientôt pia Michel Menge ba kamera ke tena inazunguka kule kwa diaspora congolais, beba alifanya ma quelque chose mu Afrika, beba anaishi hapa, beba anatoka hapa baridi asubuhi anaenda kukazi, anarudia anachoka, meiko na lazima gishi katendo jenga kanyumba kule kwetu, anajenga nyumba yake etage, anajenga nyumba yake ya chini. Huko siku moja nitawaitaka pia hapa direct na Bwato TV mubasikie. Kwa kutaka kufanya business kule Afrika ifo kuwa na nini, business gani na utafanyikiwa namna gani. Ile ndio vitu vya Michel Menge. Kwa nataka kuanza kufundisha batu hapa ku YouTube. Na wakati mimi Michel Menge ataanza kufanya business yake pia kule, mtaona makamera iko naenda kule. Naweza mshakaona hapa concession wanaita concession mwana bwato. Iko concession ya mapalmier, itakuwa na maavocati. Mtaiona na batu bangine bibi kwa vitu huko mtakuwa mnabaona progressivement kisi mnafanyaka. Ile ndio Michel Menge to bafasilia juu ya ba situation ya kwanza ba patia vipindi. Mbele watu kwa nasalimia barada yangu yote. Beba ananifuataka ku Bwato TV. Bakaka yangu tu ananifuataka ku Bwato TV. Leo sitata majina.
Ndajilimite pale, mais bientôt tanda fa nataa majina. Takafaka mwanzo wa mwezi na mwisho wa mwezi nataa majina na biko na anniversaire na bataya anniversaire zao hapa ku chaîne yetu ya Bwato TV. Tunaenda tu droit ku bit kuhusu loterie américain. Ile loterie américain iko programme yenye United States ilitoshaka juu ya kupatia batu mavisa. Baita njo loterie. Iko mchezo wa bahati. Iko mchezo wa bahati. Kuko mainchi yenye iko qualifié. Iko qualifié kunani kucheza loterie na kuko mainchi yenye haiko qualifié kucheza loterie. Niko na ba démontrer comment. Mainchi yenye iko qualifié kucheza loterie ndio nitafika sasa hapa, siafika ku 2022 2023 kama fasiria kwanza procédure na nchi gani inatakiwa na nchi yenyewe inatakiwa. Nchi sawa vile Chine hapa United States abiko qualifié kucheza loterie. Nchi hapo haiko qualifié sababu gani? Etats-Unis ni nchi yenye napenda batu. Haichague kabila, haichague nini, haichague oh aba sisi tuko batu ya Afghanistan na mtu wa Afghanistan ndio alipikaka aliangushaka nani alipikaka bombe kule nani New York, ataweza kukaribisha watu wa Afghanistan. Ba Amerika biko vile bale ma conflit ya asili. Americain hana conflit na mtu kusema baba watu ni batu babaya wazuri. Batu yote United States anapenda kubatia egal. Apendake mtu mwanjo ndio maana unasikia babisema tunasemaka ndio tushakuwa na ideolojia yabo, tunasoma masomo yabo ya kuonesha kama batu wote wapasha kuwa sawa. Mtu wote mwenye anataka afanye kitu chake kama tuko kia kudhulumu mtu iko na droit. Na ukitaka umsuporte, ukitaka uache na vitu vyako usimuingilie mu vitu vyako. Iko sasa vile lala kula nani sema mchana usiku lala. Sasa huko ba programme kwa watu wa gay. Bitu ya ba gay. Ba Amerika banaruhusia. Na kwa watu bangine banaona haiko mzuri. Sasa kama unaona uko mzuri, wosi bengine yabo waache. Freedom yabo ile. Ndio gisi biko. Unaweza President Museveni ya Uganda alikatala. Unaona? Mimi sio kama la shetea ba president ya Congo, mimi naona batabitika. Naona batabitika. Unaona? Huko mainchi Kenya balikatala. Sio kama sharudia kusema nini tena mara nyingine. Njoo ile kuhusu homosexuality. Etats-Unis iko nchi yenyewe napenda kila mtu ajione huru kubitu yenyewe anataka fanya. Ndio maana banafanyaka programu ile ya kuleta batu abachague nchi. Nchi yote United States inaita banakuya hapa. Nisha bambia Chine haiko qualifié juu ya nini? Juu population ya Chine ba Chinois biko bengi sana hapa Etats-Unis. Biko bengi. Etats-Unis akamata bic rouge, krr. Kule programme ya loterie abiko ndani. Nchi ya Chine haino. Ukienda pe ku loterie tupe hautakuta Chine. Barakamata nchi nyingine ya Asie ende. Baindi biko bengi hapa sana. Iko nguvu United States itie ba Hindi bengi hapa, bakena bo mule programme ya loterie nabo biko bengi, biko majoritaire hapa, biko bengi ku majoritaire. Sasa Etats-Unis inafanya nini? Inaangalia batu babe ba minoritaire, batu biko na kawezo ka benye biko bengi hapa. Sasa bale batu nabo ifo bafanye nini? Bakuye hapa, bajione uhuru, nabo bafanye banataka baende kwa makazi, bapate franga, bainvestire kwenye balitokaka na bainvestire pia hapa Etats-Unis. Pako batu hapa biko ba docteur, biko ba médecin, biko ba business hapa. Utakutana shop kubwa Afrique. Oh, mtu wa Asie. Juu ya nini? Juu ni nchi ya opportunité. Mebangine wanafika hapa banakatala ile opportunité, banakala kubitu yenyewe haistahili. Banaanza kwa nafuata iko na bibi, anakaa kwa nafuata bakatatako. Katatako ba bibi ya pembeni. Bibi ya pembeni.
Na ile kitu haiko mzuri. Unaacha bibi yako kunyumba, unaanza fuata babibi ya watu. Ndio maana wakati mali niliandikaka message nani yangu video yangu mwa mbele ni kwatia. Nasema ngoma yako inashindwa kupiga, huko utafuta ngoma ya mwenzako. Michel Mengi alisemaka vile hapo. Yako ngoma inakushinda. Mewoko unaruka una kungoma ya mwenzako. Na yako inakushinda huko nyumba kupiga. Ile nyeshe de pura limbaka. Mangai mazazu, mangai mazazu. Monoko na ya pamba na ndako sala carien. Ile nyimbo ni yeye Likemba. Munoko na ya pamba na ndako sala carien. Juu ya nini? Preoccupation yenyewe unapaswa kujioccuper na familia huku, wao taki. We ndimu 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 unaenda pembeni. Ndimu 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 pembeni. Na huku droit iko natakiwa maya realiser hiyo droit ya huyu mwenye uko naye huku. Unakutana mabunyumba naanza ba problem. Mabunyumba naanza nini? Ba problem. Bandugu weko mwile yari baache. Kulikaa na bibi yako, mfuate na bibi yako, bwana yako, mbaki na bwana yako. Nchi ya opportunité kwa nchi ya kuleta ba desordre. Ile tu ya kule kwetu. Sasa hapa tunaangalia mainchi, ilikuwa parenthèse, mainchi yenye iko inaruhusiwa kufanya hiyo kazi. Nani kuleta batu hapo? India nayo banekatalia. Biko bengi hapo. Banani ba banani nawaza ba Afrika wengine banani ba Nigeria vile vile biko bengi huko. Mengine mainchi yote na ingine ina sababu kutaya pale inaruhusiwa kusha na mainchi ya Europe. Kila mtu akwaka na rêve akuye kuona pa kuinchi ya Oncle Sam, njoo hapa United States King, hapa Kingdom United States of America. Watu wote wanatembea madunia yote banatembea. Kama afika United States ayafurahi, ayona kama ishafika fasi. Naambia watu nge baba tu wanaona oh hapana, unaona kama Etats-Unis donc njoo mwisho wa dunia. Shasema njoo mwisho wa dunia. Mtu wote ukitembea kama unafika Amerika au yatembea wewe kuangalia kisi nchi iko kule kuna jenga mahitaji, kuna jenga nini, lakini hapa ndio fasi kwenye mibeko sheria evandi makazi hapa niko nalala. So compare na mainchi ingine kisi batumika makazi yenyewe batumika kule mabei na hapa different. Sababu bali investira kama bitu yabo ya business ba Amerika bali investira mbitu yabo ya business, na ndio maana nchi yabo inaendelea economiquement, nchi iko mzuri juu makazi iko hapa United States. Loterie sasa, programu ya loterie inakuwaka kucheza nibambiaka tena mwezi wa 10 na 10 mwisho mwisho mpaka mwisho wa 11 ndio banaanza kucheza loterie. Inakamataka mwezi wa 11 resultat ya loterie ndio naanza pata ma félicitation kwanza davantage. Mtu wote mwenye chezaka loterie félicitation, mwenye ataganye na mwenye ataganye sijione kama hivi yeye kumasomo. Ukienda kumasomo mnafanya examen unakosa, hautajikata mkono ile andika hivi mkono ile andika, mimi nakata mkono hautajikata ile mkono. Wewe acha tante mwaka ingine uende tena kwa examen d'etat, unaweza kuganye, unaweza kukosa diplôme d'etat deux fois trois fois, au unakosa limoya, au mwana anafaa limoya diplôme d'etat anafaa anapata, na wale atabaki tu kile diplôme d'etat yake. Wewe mlicheza ulifanya cheza nani ulifanya examen unakosa ya kwanza, ya pili unapata, wewe utakuwa licencié kesho yake, utakuwa docteur kesho yake. Donc usipoteze chance yako juu ulicheza loterie leo na unakosa, na useme no, sitarudia tena kucheza loterie. Hapana. Mimi niko na batu benye niko nabo nakwambiaka nibambiaka tena bakutoka Ethiopia. Kwa mtu amechezaka loterie 5 fois njoo na gagner. Donc ekosa 4 fois.
Na ile 4 fois ndio miaka tu ni muina ne basha limoya. Donc isaka mwaka kwanza na kosa ya pili mpaka kuya tano akaganye. Niko naongea mweko na onza tulikuwa tunatumika na ba kutoka Ethiopia. Donc alichezaka na njo onza ile. Mtoto mmoja alizaliwa anakuwa na maziba. Mtoto mmoja alizaliwa na karibia kwenda kuzala. Ndo onza njo 10 alichezaka anakosaka 11e année iko hapa njo rêve yake. Rêve yake ni kusema nataka kufika Amerika na akafika Amerika. Wewe na rêve yako. Nitaenda kwa watumishi ya Mungu, Mama Christine na mama nani, Mama Christine na mama nani, Bitondo. Nitaenda baba Ombe na dada Mupenda, Elizabeth Mupenda na dada Elizabeth Kababa. Nitaenda baba Ombe. Nye bote we mulicheza loterie muganye. Apotre Thomas njo batumishi ya Mungu bana, baba Ombe. Apotre Yoshua bapatie kumaombi, mufike kureve yenu benye wafutaka Bwato TV. Papa John iko pasteur pale Bujumbura, abatie kumikono ya Mungu. Bote wafataka Bwato TV. Baombe batoto becheza loterie, baeneze rêve yabo ya kufika États-Unis d'Amérique kwa Oncle Sam. Bakwe kufika kupata opportunité kama bata poteza mtu afikaka kuko ngima anatoka kule anafika hapa na anapoteza opportunité. Sote anakala kunya pombe, anakala bangi, anakala katatako, ndio wale bandumba ya kizungu anajaribishia opportunité alipata ya kufika hapa. Wewe mko unanifuata Bwato TV kwa Afrika, uko na lile opportunité unaikosa. Wewe mwenzako alifika hapa anakuja banampati, banafika hapa ku frontière, banamwambia welcome to United States. Banafika anampatia makaratasi yote ya kufanya kazi hapo. Lakini ule mtu anakatala ile opportunité, anakala kuna fa vitu yenyewe stahili hapa Amerika. Unaona? Anakala vitu yenyewe bistahili ndio madega kila siku, kupigana kila siku, mabwate manini. Na mwingine kwa Afrika unalia siku nitafika Amerika. Wewe mko nalia. Nisha kwambia beba atakuombea bale bena kota hapa majini. Bila kusahau dada Elizabeth, Mama Gloria ni mtumishi wa Mungu, atakuombea. Bote wanafataka hii, batasikia hii video. Kisha niko chapa biko deja wanafuata. Mtaona deja mama maombi litafunguka. Ukikosa ya kwanza usiseme kama ndio Mungu anakatala. Wakati mwingine cheza tena. Nataka kuambia ba expert ya kufanya loterie biko mu Afrika. Banatumika na Bwato TV. Ukiganye loterie usihangaike useme hivi nitafikia wapi Amerika. Tu ingine nani ya pili, ile etape ya pili. Ile nitawaambia ile ku video ingine ya kufuata sasa nitaanza kusema mambo ya loterie. Kesho naleta video ya pili niwaambie sasa ukisha ganye loterie procedure gani inakuwa kuendelea pale. Meloko niko bafasiria namna gani juu ya kuganye loterie biko namna gani na banafanyaka nini. Sasa après kuganye ndio nitabaleta video ingine ya après kuganye loterie. Après kuganye loterie. Unaona? Wewe uko unasikia hii video kama unapendaka français, unapendaka unasikia niko ongelea loterie, loterie Amerika, visa, huko unasikia vile mako idea ya nini? Contacter mu français, contacter mu anglais, nisa batira numero nitakufasiria kirefu. Ukipenda tu nikuite direct tuongee mulugha yenyewe nataka, nitafanya vile pour que bange bashikie. Mais juu hii emission yangu ni emission ya Swahili, sipende Baswahili bapotee. Naona? Donc nisha bafasiria pale maisha iko qualifié kukuya huku na yenyewe iko qualifié kukuya huku. Na loterie 2020, 2022, 2023 unachezaka mwezi wa 11, mwezi wa 11 tu emission yangu Michel Menge naishia tu ku 30 minutes, sipende kupitisha nikiexagere nafika ku 35 minutes juu sipende baby kwa kule kwetu Afrika bana ma mega ya mingi juu kufungula ma video, lakini hivi ndio nataka ile 30 minutes juu wasikose namna kudownload ile video, juu bientôt wakati ni chaîne itakwisha grow up inapandilia, ndio nitaanza kufanya ma emission ya ine. Unaona, me Michel Menge anasha mwambia batu wewe batabaombea pour que kama ulichezaka loterie mwezi wa 5, nishabambia mwezi wa kucheza loterie ni mwezi wa 10, contacte Michel Menge akutume kwa expert wa kufanya loterie. Expert wa kwanza kufanya loterie iko Simo Bikenge Ngwatala, résident à Bukavu, Sud Kivu, iko reporter wa Bwato TV. Kendo reporter wa Bwato TV, kama unaona kama ma video ya Bukavu tunapitisha hapa, beba anapata Bwato TV. Mais na equipment yeneza mzuri sasa, teneza equipment mzuri, mtamuona na mtamuona anasomea Kindu, mtamuona anatokea wapi Kisangani, mabranche tutakuwa ngambo ya kule kote. Unaona, ye ni expert, alisomea bitu ya loterie. Juu loterie yako tu unalamuka leo unaanza kuona na nani, ifo kujua fasi gani utaingilia, fasi gani ile nani utafanya ile nani application, uelewe nasema nini, na anatumika na Michel Menge mwenye anajua akigonga fasi fulani, kama anasema hapana pale, gusa hapa. Michel Menge anaweza kubifanya, lakini muda wangu ni mdogo. Njoo nilipase ile carte kwa hivyo kule Afrika na ndio biko kule karibu yenu, utakamata mafoto yake peke, atakutengenezea foto, ifo kujua foto gani format ya njo bitu ya mapla mbili inapendewa ile kuloterie. Ifo akukamata kwa foto yenye yeye peke anajua ile kwa iko criteria ya kwanza kuganya loterie. Foto iko na format gani? Kuko format ya foto ya ba Amerika. Si unaanza mnajua vile. Sasa kwa studio Michel Menge kwa kazi yake photography cameraman. Nibambiaka mie mbele ya kamera natumika, nyuma ya kamera natumika. Mbele ya kamera tunako niko journalist, nyuma ya kamera kule nakuwa photograph, cameraman. Nafanya nini? Na kamata video, natosha video, natia mu computer, natengeneza clip, muziki, kila kitu. Michel Menge ndio vitu vyake. Naona sasa ile nakwambia kama hiyo sasa ba photo ni kriteria ya kwanza ya kujua nani mtu kamata photo yotatia ku dossier yako ya loterie américaine pour que uganye loterie. Expert isha kwambia jina yake Simo Bikenge Ngwatala, iko Bukavu. Manimero yake ya WhatsApp, wakati hiyo utalomba nimero nitakutumia, na sasa anapishaka hapa manimero, anasema kama nimero yake ya WhatsApp hivi, kishi to banta kwanza tena kufungula, nitaingia contact naye, kisha banta fungula tena nani resite kuna toka bientôt nitamcontacter Simo Bikenge abapatie anwani yake ya nimero ya telefone pour que mwezi wa 10 ikifika tena mwende kwake abafanyijie. Jina yake Simo Bikenge Ngwatala, iko Bukavu, iko expert wa loterie, niko photographe cameraman, reporter wa nini wa Bwato TV. Mtu wa pili iko Bujumbura, anaitwa Michel Lusombo, iko expert wa loterie. Bale bote niko utaya hapo balitoka mu nani mu idéologie, ni banafunzi ya Michel Menge, alacha na baforme kule Afrika va kuyo huku. Koma unaweza kukamata foto, koma unaweza tosha foto mu mkate mware utie mu biologie mu imprimante, uimprime photo, ufanye Photoshop, utengeneze photo ba format yote avant ni kuyo kunaachana bafundisha vile vitu vyote. Koma unaweza kukamata video utetea mu format gani, kama mu 4K, kama mu 180 ma numero pale. Koma unaweza kukamata ile video uitengeneze, koma unaweza kufanya clip.
Ndio bitu Michel Menge acha boresha ba na bambia bawili. Ni Michel Lusombo, anaishi Bujumbura, Burundi. Burundi Bujumbura. Na yeye iko expert wa loterie. Bale bote batapita hapa kwa Bwato TV mutabasikia. Hivi sasa unachezaka loterie mwezi wa 10 na mwezi wa 5. Atoko hapa Etats-Unis. Contacte Michel Menge, kuna ndugu yake bakiaka kule. Mwambie bwana mimi niko Kinshasa. Expert loterie kwa wapi? Bukavu. Ateko Bukavu atamtumia ma information.